Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Tunakutana hapa Mashwishwi TV. Yes, kuhakikisha kuwa tunakupasha kila ambacho unastahili kukisikia kutoka hapa kwetu, ambacho ni bora zaidi. Hapa tutahakikisha tunakupa story zote, tunakupa zote zote habari kali za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii tunaita ni Sport Zone kutokea hapa Mashwishwi TV. Yes, yani ukanda wa kimichezo, sehemu pekee ambapo tutahakikisha tunakupa kila ambacho unastahili kukipata kila saa, kila dakika. Kwa cha msingi kufanya hivi sasa wewe ni kuhakikisha kuwa unaungana na sisi kwa kubonyeza button ya subscribe na kisha itakuja alama kengele, bonyeza alama kengele ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kutoka hapa Mashwishwi TV. E bwana, yale makundi ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON mwaka 2023 hatimaye yametoka, huku Tanzania ambao wao wamefuzu kuingia hatua ya makundi wakipangwa kundi F. Kwenye kundi F la Tanzania kuna timu kama Morocco, DRC Congo, Zambia pamoja na Tanzania. Yes, kwenye hizi timu Tanzania inaonekana ndio kama underdog kwa sababu ya viwango au lenki zile za FIFA, lakini pia hata kisoka na namna ambavyo mpira wetu umepiga hatua kulinganisha na nchi kama Morocco, DR Congo, Zambia na Tanzania ni vitu viwili tofauti. Watu ambao wanatizamwa zaidi kwenye kundi hili ni Morocco, DRC Congo, Zambia na Tanzania. Yes, nafasi mbili kwenda hatua nyingine inayofuata wanapewa zaidi Morocco, labda na Congo ama Zambia. Tanzania ni kama underdog kwenye kundi hili, sijui kama inaweza ikatoboa ama vipi. Yes, moja ya wadau lakini pia msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Ali Kamwe amesema sisi na wenzetu Morocco tutagawana pointi hapo, tukikusanya na hizo sita za majirani hapo tunaweza kufuzu na kuongoza kundi kabisa. Akamaliza kusema usiku mwema. Lakini watu wametoa maoni yao, wametoa kila ambacho wanakiona ni sahihi. Wanasema ulipo ni saa ngapi saa hizi kaka? Lakini Gabos Gamba anasema kwa heri ya kuonana. Galibu Mzinga yameweka emoji za kucheka tu. Alafu mdau mmoja anasema huku Mayele kule Chama. Aisee, haya bana, hakimu atatupiga kama anaua mbwa. Nimekaa pale hapo kuna wawili, tumeumaliza mwendo au kufuzu itakuwa ni usiku. Kwa jicho la kichambuzi ni kwamba tumeumaliza mwendo. Kwani AFCON inachezwa home and away au mimi ndo sielewi? Huyo ameweka swali, anasema Mungu ibariki Tanzania, Morocco hawana mpinzani, ila hizi timu mbili zilizobakia watatueleza kabisa. Kwa nini mseme Morocco tutagawana pointi? Msiseme tutawafunga, tujiamini kwanza bana. Hapa kuna wawili, ama tumalize nafasi ya nne au tuwe wa kwanza kutoka chini. Charles Abel Mdomo Koma. Huyu yeye anasema aha, ndo tupo na wale waliosema wao sio Afrika. Kumbuka amemtagi kaka, kuna Mayele Fiston, kumbuka kwenye hilo grupu. Huyo amemaliza, huyo amemtaja Mayele. Kamtaja nani? Mayele. Kwa nini Morocco kuanza pale juu? Kaanza pale juu. Lakini pia Almas Mrisho anasema kundi tabaki hivi hivi baada ya mechi zote, tutashika ya pili. Msimamo utaisha kama ulivyopangwa. Lakini pia huyu anasema hatupiti mimi Zambia. Mliokimbia kwenye comments, mliokimbia kwenye comment taratibu jamani, mnatukanyaga. Kuna watu mechi ya Kongo watajisahau, Mayele akifunga goli watatetema au basi. Au basi. Huyo ni mdau ambaye ametoa maoni yake hapo. Lakini huyu anaendelea kusema mbona hili grupu ni ndugu kabisa? Mbona hili grupu ni ndugu kabisa? Tatizo huo msimamo. Anasema hii draw haina tofauti na ile ya pacha wa Kariakoo. Suti aliyovaa Hakimi leo itaamua kama tutagawana nao point ama inakuwaje. Tutafuzu usiku tena usiku wa manane. Hayo ni maoni ya wadau wa soka wakijaribu kutoa maoni yao baada ya draw kuchezeshwa na makundi kupangwa.
Na Tanzania kuweza kupangwa na vigogo kama Congo, Zambia, lakini pia kusahau Morocco. Tanzania wanaonekana kama underdog, wanaonekana kama underdog kwenye hili kundi. Sasa sijui itakuwaje, tuendelee kuomba, tuendelee kuombea timu ya taifa iendelee kujipanga zaidi kwa ajili ya michuano hii ambayo of course sio michuano mirahisi, ni michuano migumu sana ambayo itakwenda kuchezwa siku za usoni. Itakwenda kuchezwa siku za usoni, ambapo sijui itakuwaje, lakini tuendelee kuombea Mungu na tuendelee kujiamini zaidi kwa kile ambacho kitakwenda kutokea. Wadau wanasema kwisha habari yetu, wengi wamekuwa hawana imani na kile ambacho kinaonekana hapa. Sasa sijui itakuwaje. Huyu anasema la moyoni unalijua wewe, kundi soft sijawahi ona sisi hao semi final, kundi litaisha kama lilivyopangwa. Huyu anasema nini? Tutafuzu usiku wa manane. Mimi Chichemi Chigala Chipoti. Huyo kachanganya kimakonde kidogo, yani anasema huyu anasema yani kila wakipanga makundi lazima sisi tuwe underdog. Chizi kweli haponi. Sisi wengine kwa hili kundi tutafuzu, ila tutaanza usiku, yani usiku wa manane. Yani usiku alafu usiku wa manane. Huyu anasema mwanetu Baka na Mayele, kaka amka uende uwani. Kabisa naona unaota. Naona unaota. Huyu anasema labda tutoboe usiku wa manane. Kama hakutakuwa, kama hawakutaka tushiriki si wangesema? Sasa mbona msimamo ushapangwa kabla hatujacheza game hata moja? Yaani hapa kuna kundi lilivyo na litaisha hivi. Litaisha hivi hivi. Anasema yani huku kuna Silas Katompa pale mbele mnamweka Mayele tu, anatosha, nje ndani mnakufa. Tunaanza asubuhi tunatoka usiku, usiku, usiku wa manane. Huyu anasema niko pale, msimamo ndo kama huo, bongo bye bye. Bwana, hayo ni maoni ya wadau wa soka, mashabiki wakijaribu kuelezea kila ambacho wanahisi kinaweza kikatokea hapo baadaye baada ya mechi hizi kuanza kuchezwa. Na hatukatazi watu kutoa maoni yao bwana, kwa sababu ni uhuru wa kila mmoja kusema kila ambacho anakiona vile ambavyo kitakwenda kuwa, au sio bana? Hii ni Mashwishwi TV, the brand of East Africa, na hii ni Sport Zone, yani ukanda wa kimichezo. Tunahakikisha tunakupa kile ambacho wewe unastahili kukipata kutokea hapa kwetu. Endelea kubaki na sisi, endelea kutufuatilia kwa mengine mengi zaidi kutoka hapa na nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kubaki na sisi kwa taarifa nyingi zaidi.